Kwa hazina ya malipo ya uzeeni NSSF. Hii ni baada ya mahakama ya rufaa kuruhusu hazina hiyo kuongeza kiwango cha pesa za makato ya kila mwezi kutoka shilingi 200 hadi shilingi 2,000. Mwanahabari wetu Ben Kirui anatueleza mengi.
Katika mzozo huo ambao umekuwepo mahakamani tangu mwaka wa 2014, hatimaye mahakama ya rufaa imeruhusu hazina ya malipo ya uzeeni NSSF iongeze kiwango cha pesa zinazokatwa kwenye mishahara ya waajiriwa kila mwezi. Wakenya wanaofanya kazi katika sekta mbalimbali wakitarajiwa kulipia zaidi kwenye hazina ya NSSF kuanzia mwezi ujao. Wafanyikazi wanaopokea mshahara wa shilingi 15,000 wanatarajiwa kutoa malipo ya 6% ya mshahara wao kwa hazina hiyo. Kwa mfano, mfanyikazi anayepokea mshahara wa shilingi 18,000 anatarajiwa kutoa mchango wa shilingi 1,080 huku mwajiri wake akitoa kiwango sawa na hicho. Mfanyikazi anayepokea mshahara wa chini ya shilingi 18,000 akitarajiwa kulipia shilingi 350 kwa akiba ya uzeeni, huku mwajiri wake akitarajiwa kulipia kiwango sawa na hicho. Kulingana na sheria ya NSSF ya mwaka wa 2013, ongezeko hilo jipya ni mara 10 ya kiwango cha sasa cha pesa ambazo kila mwajiriwa na mwajiri huchangia NSSF ambazo ni shilingi 200. Majaji Hannah Okwengu, Mohamed Warsame na John Mativo wa mahakama ya rufaa katika uamuzi wao wanasema NSSF iko sawa kuongeza pesa hizo. Uamuzi wa mahakama unajiri wakati Rais William Ruto amekuwa akitetea kuongezwa kwa kiwango cha makato ya NSSF ili kuweka akiba ya kutosha ya kutumia wakati wa uzeeni. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam.